Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba ndugu Mohamed Dewji yupo nchini Uingereza kwa ajili ya majukumu ya kibiashara, na hapo jana aliweza kufanya interview na Salim Kikeke katika idhaa ya Kiswahili ya BBC Swahili. Moja ya swali ambalo aliulizwa kupitia mtandao wa Facebook wa BBC Swahili alisema, je, katika uwanja wa Bunju Yanga wanaweza kuja kuutumia kwa mazoezi? Mohamed alianza kwa kusuasua kulijibu swali hilo na alianza kusema, itakuwa ngumu sana. Kwanza wenzetu juzi walipata ajali na niliandika message kuwaombea. Unajua sisi tunataka ushindani, pia Yanga tunataka ipige hatua kama wengine. Unajua hakuna Simba bila Yanga na hakuna Yanga bila Simba. La pili ni hakuna uhasama kati ya Simba na Yanga na tunaweza kutaniana na ndiyo maisha. Kama wao wakitaka kuja kufanya mazoezi na sisi kama hatufanyi mazoezi au tupo nchi nyingine au mikoa mingine tunaweza kuwaruhusu, hakuna shida. Kwa kauli hiyo ya Mohamed Dewji, klabu ya Yanga itaweza tumia uwanja wa Bunju kwa mazoezi yao, maana kauli ya mwekezaji huyo ni sheria na uongozi wa Simba hupaswi kuikataa. Tunafanya mipango kukutana na viongozi wa Yanga kuona wameipokeaje kauli hiyo. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo Mohamed Dewji aliweza kuzungumza katika press ama interview ambayo aliweza kufanya na kituo kikubwa duniani cha BBC Swahili kupitia mtangazaji wake maarufu ambaye pia ni balozi wa klabu ya soka ya Simba, huu si mwingine ni Salim Kikeke. Pamoja na mambo mengine ambayo Mo aliweza kuzungumza kwenye interview hiyo, lakini aliweza kuzungumzia uhusiano wa klabu ya soka ya Simba pamoja na watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Kama utakumbuka siku ya Jumamosi, mashabiki ambao walikuwa wakitokea jijini Dar es Salaam kwenda kule mkoani Mwanza kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Pyramids kutokea pale nchini Misri, waliweza kupata ajali, na Mohamed Dewji kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti na kuwaombea wale majeruhi waliopatikana kwenye ajali ile waweze kupona haraka na warejee kwenye majukumu yao ya kawaida. Hichi ni kitu ambacho sio watu wengi ambao tumeweza kuzoea. Watu wengi wamezoea kwamba Yanga ikipata matatizo Simba wanashabikia, ama Simba ikipata matatizo Yanga wanashabikia, lakini inabidi sasa hivi tuwe fair na tuangalie mambo kwa mlengo huo. Kama utakumbuka klabu ya soka ya Yanga baada ya kutolewa na Zesco United kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa jumla mabao 2-1, msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara alikuwa akiposti vituko vingi sana na kuposti mambo kadha wa kadha kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwadhihaki Dar es Salaam Young Africans kwa kutolewa kwao kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Mohamed Dewji aliweza kucomment pale kwenye ukurasa wa Haji Sunday Manara na kumwambia, kaka, usiwatanie wenzetu Yanga kwani wanaliwakilisha taifa kwenye michuano ya kimataifa. Kauli hile iliweza kuleta mijadala mingi kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara, lakini pia kuona jinsi gani ambavyo Mo anawatetea Yanga wasiweze kutaniwa na msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara. Kama utakumbuka, Manara alikuwa akilipiza kisasi baada ya Simba kuweza kutolewa na UD Songo. Yanga walizungumza mambo mengi sana, waliwatania sana Simba, waliposti vituko vingi sana baada ya Simba kuweza kutolewa na UD Songo. Kwa hiyo Manara aliweka kile kama kinyongo kwenye moyo wake, na baada ya Yanga kutimiziwa ahadi ile na Zesco United kutolewa nje kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Manara akaanza kulipiza vile visasi kwa kuwatania Dar es Salaam Young Africans na kuposti vituko mbalimbali ambavyo vilijiri baada ya mechi ile kuweza kufanyika. Lakini Mohamed Dewji yeye alikuja na kuwa fair na kuambia kwamba asiwatanie, awaache tu wakae na wameshatolewa, kwa hiyo waendelee tu na mambo mengine ya focus kwenye brand ya klabu ya soka ya Simba. Ni kitu ambacho kilizua mjadala, lakini kilionyesha jinsi gani ambavyo sasa hivi tunatakiwa kutizama mambo kwenye mlengo mwingine, kwani kuna mambo ambayo ni bora kufocus kwenye timu yako kuliko kuisemea vibaya timu nyingine. Ndicho kitu ambacho Mohamed Dewji alikuwa akifocus. Sasa leo tena jana kwenye interview aliyofanya na BBC amesema inawezekana kama Yanga wakiwa wana muda wanaweza kwenda kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Bunju. Kama utakumbuka pia miezi kadhaa iliyopita hapa kulitokea kadhia ya Simba na Yanga kugongana kwenye uwanja mmoja, uwanja wa Boko Veterani, ambapo Simba walienda kufanya mazoezi pale, lakini waliwakuta tayari Dar es Salaam Young Africans wameshafika katika uwanja ule. Kwa hiyo kulikuwa na kadhia ya wao kugongana kwenye mazoezi kwenye kiwanja kimoja, na kama utakumbuka uwanja mwingine ambao ule unatumiwa kwa mazoezi, uwanja wa Gymkhana ulikuwa unatumiwa na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wakati uwanja wa Uhuru pale Shamba la Bibi wenyewe ulikuwa Ukitumiwa na timu. Kulikuwa na tamasha pale laitwa sijui Njama Festival, ilikuwa likifanyika uwanja wa Uhuru. Uwanja wa Taifa kulikuwa na mambo mengine ya kiserikali, kwa hiyo viwanja vya mazoezi vilikuwa havipatikani kwa muda huo ambao timu zilikuwa zinahitaji. Kwa hiyo kadhia hiyo ilionyesha kwamba upungufu wa viwanja jijini Dar es Salaam jinsi ambavyo unaweza kuathiri vikosi hivi vya Simba na Yanga. Lakini pia Simba sasa ina mpango wa kukamilisha uwanja wake wa Bunju Complex ambao Mohamed Dewji alitembelea mwezi Septemba na kuona jinsi gani ambavyo ujenzi unaendelea katika kipindi kile, na kusema kwamba mwishoni mwa mwezi huu ama mwanzoni mwa mwezi Novemba uwanja huo utakuwa tayari kabisa kwa ajili ya matumizi ya mazoezi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kujivunia kwa klabu ya soka ya Simba, kwani itaondokana na adha hizi za kutafuta viwanja vya watu, lakini pia ulipaji wa gharama zile ambazo wanalipa takriban 500,000 kwa siku kwenye kufanya mazoezi kwenye viwanja vya Boko Veterani ama Gymkhana ambavyo wanatumia, wanalipa takriban 500,000 ambazo ni zaidi ya milioni 2 ama milioni 3 kwa wiki ambazo wanaweza wakalipa kwa ajili ya kufanya mazoezi tu ambayo ni ya masaa machache. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kujivunia, lakini pia wameonyesha uungwana kama Dar es Salaam Young Africans wanaweza kuja. Kwa mfano Simba labda ikiwa imeenda trip huko labda South Africa ama imeenda wapi kwenye kuweka kambi, Yanga wanaweza wakaenda pale Bunju na wakafanya ile appointment na wakafanya mazoezi katika uwanja huo, japo ni kitu ambacho kinaonekana hakitowezekana kwenye hii dunia kutokana na mbali na kuweka ule utani wa jadi, lakini pia kuna siasa zinaendelea katika mifumo ya uendeshaji wa klabu hizi mbili za soka, yani Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo sidhani kama viongozi wa Dar es Salaam Young Africans watapokea jambo hili kwa njia ambayo ni ya positive, kwamba tunaweza sasa kuacha kwenda kufanya mazoezi kwenye viwanja vingine vya watu ambavyo tunatumia pesa nyingi, na tukaenda kwa wenzetu ama watani zetu wa jadi ambao ni Simba Sports Club na tukafanya mazoezi pale kwa baraka zao ambazo wamepewa na bosi wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji, au sio? Sijui una comment gani kuhusiana na swala hili. Je, wewe ungekuwa kwenye bodi ya wakurugenzi wa Yanga ungekubali waje kufanya mazoezi kwenye kiwanja cha Simba? Hapo mimi nakuwa sina la ziada. I go by the name Azar Ali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.